سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي. شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل. يا أمتي عهدا بأن أتعلما، فعلو شأنك بغيتي ومؤملي، بالعلم نبني يا أخي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du. Allahumma ya muallima Ibrahim allimna, wa ya mufahhima Sulaiman fahimna, wa ya musabbira Ayyuba sabbirna, wa ya mu'tiya Luqman al-hikma atina al-hikmata wa fasla al-khitab. Allahumma allimna ma yanfa'una, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سمين تعليم المتعلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وينبغي yote wala yukhasimahu wala asiyete, li'annahu kwa sababu yeye yudhi'u awqatahu, atapoteza nyakati zake, ila kuwezekaniwa almuhsinu mwenye kufanya wema yujza atalipwa ihsanihi kwa wema wake, walmusiuna mwenye kufanya maovu atamtosheleza yeye masawi maovu yake. Anshadani ameniimbia mimi الشيخ الإمام إمام ركن الإسلام nguzo ya Islam Muhammad bin Abi Bakr Muhammad bin Abi Bakr المعروف بإمام المفتي رحمه الله قال amesema anshadani ameniimbia mimi sultan shariati mtawala wa sheria Yusuf al-Hamadani rahimahullah Mwenyezi Mungu Taala wala
Assalamu
يجزي
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa iyyaka, na nakutahadharisha, an tadhunna sharran, udhanie shari, bilmu'minina, kwa waumini. Fa innahu, hakika jambo hilo, manshaul adawati, ndiyo mwanzo wa uadui. Wala yahillu dhalika, wala si halali hilo, liqaulihi, kwa neno lake Mtume alayhi salatu wassalam, juu yake rehma na amani, dhunnu bilmu'minina, wadhanieni waumini, khairan, khairi. Wa innama, na hakika si jambo jingine, yanshau dhalika, huzukia hilo, min khubthi niyati, kutokana na uchafu wa nia, wa sui sarirati, na uovu wa mwendo. Kama qala Abu Tayyib, kama alivyosema Abu Tayyib, idha saa fi'lu lmar'i, zama kikiwa kiovu kitendo cha mtu, saat dhununuhu, huwa mbovu dhanna zake, wasaddaqa ma, na husadikisha kile ambacho yataduhu, yuwakizoea, min tawahumin, kutokamana na shaka. Wahada muhibbihi, na huwafanyia uadui vipenzi vyake, biqauli udatihi, kwa neno la maadui zake. Wa asbaha, na hupambazukiwa, fi lailin, katika usiku, minashaki, kutokana na shaka, mudhlimin, lenye kiza. Wa unshitu, na nimeimbiwa, libadhihim, kwa baadhi yao, tanaha anil qabihi, jitenge na ubaya, wala turidhu, wala usiutake. Waman, na yoyote ambaye aulaitahu hasanan, umemfanyia jambo zuri, fazidhu, mzidishie. Satukfa, utatoshelezwa, min aduwika, kutokamana na adui yako, kulla kaidin, kila kitimbi. Idha kada aladuwu, zama akifanya vitimbi adui, fala takidhu, usimfanyie vitimbi. Wa unshitu, na nimeimbiwa, lisheikhi, kwa Sheikhi Al-Amid Abul Fath al-Busti, Abul Fath al-Busti rahimahullah, dhul aqli, mwenye akili, la yaslamu, hasalimiki, min jahilin, kutokana na mjinga. Yasumuhu, atamkalifisha yeye, dhulman, kwa dhulma, wa i'nata, na kwa upasito. Falyakhtari silma, na achague amani, ala harbihi, kuliko kumpiga vita. Waliyalzami linsata, na ajilazimishe kunyamaza, insata, akinyamaza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa iyyaka, na nakutahadharisha, an tadhunna sharran, udhani shari, bilmu'minina, kwa waumini. Fa innahu, hakika jambo hilo, manshaul adawati, ndiyo mwanzo wa uadui. Wala yahillu dhalika, wala si halali hilo, liqaulihi, kwa neno lake Mtume alayhi salatu wassalam, dhunnu bilmu'minina, wadhanieni waumini, khairan, kheri. Wa innama, na hakika si jambo jingine, yanshau dhalika, lazukia hilo, min khubthi niyati, kutokana na uchafu wa nia, wa sui sarirati, na mwendo mbaya. Kama qala Abu Tayyib, kama alivyosema Abu Tayyib, idha saa fi'lu lmar'i, zama kikiwa kiovu kitendo cha mtu, saat dhununuhu, huwa mbovu dhanna zake. Wasaddaqa ma, na husadikisha kile ambacho yatadu, huyu akizoea, min tawahumin, kutokana na shaka. Waada muhibbihi, na huwafanyia uadui vipenzi vyake, biqauli udatihi, kwa neno la maadui zake. Wa asbaha, na hupambazukiwa, fi lailin, katika usiku, minashaki, kutokana na shaka, mudhlimin, wenye kiza. Wa unshitu, na nimeimbiwa, libadhihim, kwa baadhi yao, tanaha, jitenge, anil qabihi, na ubaya, wala turidhu, wala usiutake. Waman, na yoyote ambaye, aulaitahu hasanan, Umemfanyia yeye jambo jema, fazidhu, mzidishie, satukfa, utatoshelezwa, min aduwika, kutokamana na adui yako, kulla kaidin, kila kitimbi. Idha kada aladuwu, zama akifanya vitimbi adui, fala takidhu, usimfanyie vitimbi. Wa unshidtu, na nimeimbiwa, lisheikhi, kwa Sheikh Al-Amid Abil Fath Al-Busti rahimahullah, dhul aqli, mwenye akili, la yaslamu, hasalimiki, min jahilin, kutoka na mjinga, yasumuhu, humkalifisha yeye, dhulman, kwa dhulma, wa i'nata, na kwa upasito, falyakhtar silma, basi achague amani, ala harbihi, kuliko kumpiga vita, waliyalzami linsata, na ajilazimishe kunyamaza, insata, akinyamaza. Someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa iyyaka nakutahadharisha wewe an tadhunna sharran, kudhania shari, bilmu'minina, kwa waumini, fa innahu, hakika jambo lingine, man shaqqa adawati, wala yahillu wala dhalika hilo liqawlihi, kwa neno lake alayhi salatu wassalam, sifa yake rehma na amani, dhunnu bilmu'minina, wadhanieni waumini, khairan, kheri, wa innama, hakika si jambo lingine, yanshau dhalika, hutukia hilo, min khubuthi niyati, kutokana na uchafu wa nia, wa sui sarirati, na uovu wa moyo, kama qala Ubay, kama alivyosema Ubay, idha saa fi'lu lmar'i, zama kitendo cha mtu, saa dhununuhu, kwa uovu tabia zake, wasaddaqa ma, na kusadikisha yale ambayo ya'tadu, yakizoea, min tawahumi, kutokana na shaka, waada na mabili na kuwafanyia uadui mpenzi zake, biqauli auladihi, kwa neno la mpenzi zake, waasbaha, na kupambazukiwa, fi laili, katika usiku, minashaki, kutokana na shaka, mudhlimi, yenye giza. Waushitu, na nimeambiwa, libadhihim, kwa baadhi yao, tanaha, jitenge, ani qabihi, na ubaya, wala turidhu, na wala usimtake. Waman ambaye kwamba indahu hasanatu, umemfanyia jema, fazidhu, basi mzidishie, satukfa, utatosheleza, min aduwika, kutokana na adui yako, kula kaidin, kila kitimbi. Idha kada aduwu, zama akifanya kitimbi adui, fala takiduhu, usimfanyie vitimbi. Waushitu, na nimeambiwa, lisheikh Al-Amid Abil Fathi Al-Busti rahimahullah, amrehemu Mwenyezi Mungu, Al-aqli, mwenye akili, la yaslamu, hasalimiki, min jahilin, kutokana na mjinga, yasumu, yamkalifisha yeye, dhulman, kwa dhulma, wa inatan, na kwa upasiti, falyakhtar silma, basi achague amani, ala harbihi, kuliko kumpiga vita yeye, waliyalzam insata, na ajilazimishe kunyamaza, insata, akinyamaza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masala tuliyosoma leo, kwanza kabisa tumesoma masala ya kuwadhania vizuri waumini. Wadhanie vizuri Waislamu wenzako, wadhanie vizuri wanafunzi wenzako, wadhanie vizuri waalimu wenzako. Usiwe na fikra mbovu kwa watu, kwa sababu mwanzo wa uadui ni kuwa na fikra mbovu kwa watu. We kila kitu, kila mtu ukimuona una fikra mbaya na yeye. Na asli ya fikra mbovu, asli ya fikra mbovu ni kwamba mwenye kufikiria huwa na yeye pia ni mbovu. Tofahamiana? Asli ya fikra mbovu, ukimwona mtu ana fikra, kila anayeketi naye ana fikra kwamba huyu ni mwizi, kila muonaye huyu ni mwizi, asili yake ni kwamba yeye ni mwizi. Kwa hivyo kila amuonaye amchukulia kwamba nani? Idha saa fi'lu almar'i sa'at dhununuhu. Wewe mwenyewe una tabia mbaya, kila mtu utamuona kuwa na tabia mbaya. Kisha wasaddaka ma ya'taduhu min tawahumin, husadikisha yale zile shaka zake, husadikisha zile shaka zake. Na haya ndi maradhi baadhi ya watu yawasumbua. Tofahamiana, baadhi ya watu yawasumbua. Akikuona umevaa nguo nzuri, kwa sababu yeye ni mtu havai nguo nzuri mpaka aombe, akikuona yeye umevaa kanzu nzuri, tayari akili afikiria ashakwenda kuomba huyo.
Sawa, ashakwenda kufanya nini? Kwa kuwa yeye hali vizuri mpaka aibe, yeye hawi na simu nzuri mpaka aibe, tafahamiana. Basi akikuona wewe una simu nzuri tayari akili imekliki, yaonekana ashamwibia mtu, kwa sababu idha saa fi'lu almar'i sa'at dhunun. Basi kibaya zaidi ni kipi? Kibaya zaidi ni mtu adhanie kisha aamini azungumze. Tofahamiana? Yaani mtu aketi adhanie aseme yaonekana fulani amefanya kitu fulani, ni dhana hiyo, kisha baadaye aseme amefanya. Sasa ile kuanzia ni shaka, sasa yuamini amefanya, kisha aondoke amfuate mtu amwambie wajua fulani amefanya kitu fulani, shaka, akaamini, akafanya nini? Akaizungumza. Tofahamiana mashekhe? Kwa hivyo jifundishe kuwadhania watu vizuri, jifundishe, kwa sababu ukizoea kuwadhania watu vizuri, maana yake ni kwamba na wewe mwenyewe pia undani wako ni mzuri. Ukiwadhania watu vibaya, ukimwona mtu tu atembea na msichana, tayari demu wake yule, tayari bana wale ndio mahali fulani kufanya mambo machafu. Siulize, aweza kuwa ni dadake, si ndio hivyo? Aweza kuwa ni mkewe, mtu amemuoa, siulize kwanza. Aweza kuwa ni mamake, mama wengine milioni midogo midogo, si ndio? Si lazima mamako mpaka awe ni kipande kiza, awe njabaleni, si lazima. Aweza kuwa mamako ni mdogo kiasi cha kwamba wewe na yeye mkionekana mtu yasema ni mtu na ndugu yake. Yawezekana, haiwezekani? Kwa hivyo yawezekana mtu ni mamake, lakini kwa sababu wewe dhana zako ziko huko, kwa sababu wewe dhana zako ni kwamba mwanamume na mwanamke wakikaa, wakizungumza, wakitembea, tayari waenda kufanya uchafu. Maadamu haya ndio mawazo yako, kwa kuwa haya ndio tabia yako wewe, kila utakayemuona yopanda matatu na mwanamke, si nimesema mimi, si nimesema, yule bana yule hawezekani, yobadilisha kama nguo. Kwa sababu wewe mwenyewe tangu hapo tabia yako nini? Ni chafu, tabia yako ni mbovu. Wahada muhibbihi biqawli udatihi wa asbaha fi laylin min ash-shakki mudhlimin. Wala wapenda wanahau mudhlimin ni nati ya laylin, wa asbaha fi laylin mudhlimin min ash-shakki. Sawa, huwa yuko katika usiku wenye giza kwa sababu ya zile shaka zake zile ambazo kwamba anazo. Ubaiti wa mwisho tumalize, wakati umekwisha. Ametuambia dhul aqli la yaslamu min jahilin, na hii ndio maajabu. Hata ukaishi vizuri na watu namna gani, na hata watu ukawafanyia kheri namna gani, ujue hatakosekana mtu mmoja ambaye amekuchukia. Dhul aqli la yaslamu min jahilin yasumuhu dhulman wa ihnata. Hata kuna zaidi ya Mungu, kuna zaidi ya Mungu. Ndiye anayetupa riziki, ndiye aliyetuumba, ndiye anayetupa pumzi, ndiye. Kuna kitu bila Mungu? Kuna kitu bila Mungu? Na kuna viumbe ambao huyo Mungu wamemchukia, haki ya kumchukia. Sawa? Basi na wewe fanya wema utakaofanya kadiri, hata ukawa tajiri ukaja Kisauni nzima hii, kila mtu ukamjengea nyumba, kila mtu ukamfungulia biashara, kila mtu ukampa gari. Wale wale uliowafanyia hiyo kheri, kuna watu watapokea lakini hawakupendi tu lillahi taala, watakuwa wakikuzungumza tu. Tofahamiana mashekhe? Kwa hivyo usilazimishe kupendwa na watu wote, kwa sababu hilo hakuna. Hakuna kupendwa na watu wote. Watoto uliowazaa sio wote hukupenda. Mpaka watoto uliowazaa sio wote. Kuna wengine hubaki, hasa ni baba nitafanyaje? Basi namna hiyo hiyo mtakwenda kwa maustadhi, nyinyi mtakwenda kusomesha. Usilazimishe kila unayemsomesha akupende. Somesha kwa sababu ni jukumu lako kufanya nini? Kusomesha. Atakayependa he wallah, Atakayekumbuka fadhila ni sawa, yule ambaye baada ya kumaliza amejiona kuwa ma alimtu lakum min ilahin ghairi, yule ambaye baada ya kumaliza innama utituhu ala ilmin indi, muache vile vile, kwa sababu hii ndio sunna ya maisha. Mnaelewa vijana? Hii ndio sunna ya nini? Ya maisha. Sunna ya maisha, usilazimishe kupendwa. Amalizia kusema falyahtari silma ala harbihi, chagua amani kuliko kupiga vita. Ukishakumwona mtu hakupendi, basi wewe chagua amani, usipigane naye vita. Sawa. Waliyalzam al-inswata inswata, na ukimwona adui yako amenyamaza, na wewe nyamaza. Usitotore vita. Wamjua fulani hanipendi, fulani nikikohoa tu, nikikohoa mara mbili ataanza kutangaza ana ukimwi. Mwamsikia siku hizi wakohoa kohoa sana. Yaani sio kama labda itakuwa ni kifua tu, au ni kikohozi. Mmemwona amekohoa leo, nimemsikia mwenyewe akikohoa. Mara ngapi akohoa? Mara mbili tu, yeye tayari muona kwesha kohoa kohoa. Kwa hivyo adui yako ukimwona amenyamaza, na wewe nyamaza. Tufahamiana. Akiwa yuko kupiga vita, chagua amani. Sawa. Basi hizi ndio mambo kwamba tumezisoma leo, na haya yote ni mambo ni muhimu sana kwa talibul ilmi. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana anfa'na رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستار، وصلاة الله تغشى المصطفى دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء مصابيح الغرر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما ففهمناها.